Je, una habari? Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam, kila Ijumaa ni siku ya watenda kazi. Kazi, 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 kazi.
Yesu Kristo alisema
Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
vile vile katika Yohana sura ya 6 mstari wa 28 tunasoma maneno yafuatayo:
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Kama wewe ni mtendakazi katika shamba la Mungu, kaseti hii itakufaa sana.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya watendakazi. Mafundisho haya yatakujulisha jinsi ya kufanya ili upate kuzitenda kazi za Mungu. Kumbuka, Mungu
Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Fahamu ya kwamba sisi ni mali yake, ni kama mtini katika shamba lake. Fahamu ya kwamba sisi ni mali yake, ni kama mtini katika shamba lake. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Amekupa uhai ili uitende kazi yake sasa. Wakati wa mchana ndio tutende kazi.
Jiweke tayari sasa kusikia mafundisho ya siku ya watendakazi yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa Kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Kwa hakika, ukiyatendea kazi mafundisho haya, utakuwa msaada kwa watu wengi zaidi. Mungu akubariki unaposikiliza.
Mungu akubariki unaposikiliza.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, asante kwa kutuleta tena siku nzuri ya leo, siku ya watendakazi. Una makusudi maalum tena kutufundisha ili tujue yale yanayotupasa kufahamu na kuyatendea kazi, maana bado hatujafika, bado hatujawa wakamilifu. Ikiwa Paulo mtume alisema bado hajawa mkamilifu, sembuse sisi. Mpe kila mmoja wetu basi kujifunza kwa hili, hadi tupate kujua maisha yatupasayo kuishi sisi watendakazi katika mavuno ya Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa sababu unampa kila mmoja wetu kufuatilia neno hili kwa makini, na neno hili unalipa kuzaa matunda ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo, maisha ya vita. Somo letu la leo, maisha ya vita. Maisha ya vita. Tutajifunza somo hili kwa kuligawa katika vipengele viwili. Kwanza, maisha ya vita kwa watu wazima wa Israeli. Maisha ya vita kwa watu wazima wa Israeli. Maisha ya vita kwa watu wazima wa Israeli. Na kipengele cha pili, mtendakazi kama mtu wa vita. Mtendakazi kama mtu wa vita. Kipengele cha kwanza sasa, maisha ya vita kwa watu wazima wa Israeli.
Kama wanafunzi wa Biblia tutagundua jambo moja, kwamba wana wa Israeli walipotoka katika nchi ile ya Misri na kuelekea Kanani, mara tu walipokaribia kuingia Kanani, walianza vita vya namna ya kipekee, vita juu ya vita. Vita moja ilipokwisha, vita nyingine ikafuata. Kukawa na pilikapilika za kila namna za kuweza kuwatoa wenyeji waliokuwako Kanani. Na hata baada ya kuwa wameingia Kanani, vita vikaendelea, ikawa vita juu ya vita. Wakati wote wa Yoshua ulikuwa ni wakati wa vita. Hata Daudi alipokuja ilikuwa ni vita juu ya vita. Sasa la msingi la kukumbuka hapa, si kila mtu alikuwa na sifa ya kuingia vitani, lakini watoto wadogo, vijana ambao walikuwa hawajafikia umri wa miaka 20, hawa nao hawakuweza kuhesabiwa kuwa watu wa kuingia vitani. Hesabu ya watu waliokuwa wanaingia vitani iliwajumuisha tu wale waliokuwa na umri wa miaka 20 kuendelea. Angalia Biblia yako sasa katika Hesabu sura 26 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Hesabu sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Ikawa baada ya hilo pigo, Bwana akanena na Musa na Eleazari mwana wa Haruni kuhani na kuambia, fanya jumla, yani hesabu, tafuta jumla yao, fanya jumla ya mkutano wote wa wana wa Israeli tangu umri wa miaka 20 na zaidi kwa nyumba za baba zao, hao wote katika Israeli wawezao kutoka kuenenda vitani. Watu ambao walikuwa na umri wa miaka 20 kuendelea, hao ndio walioorodheshwa kwa vita. Kila mmoja aliyekuwa na miaka 20 kuendelea ilimpasa kuingia vitani, na walitoa maelekezo kwa watu waliofaa kuingia vitani. Watu ambao walikuwa waoga, wamejaa tu kutetemeka, wanaogopa vita, hawakufaa kwenda vitani. Mungu hakuwatumia hao. Mungu hakutaka kuwapeleka vitani watu waoga wa vita ili wasije wakaonekana wao nao wamehusika katika vita hivyo na kushinda. Lakini Bwana aliwatumia wale tu waliokuwa mbali na uoga na watu waliokuwa tayari, walikuwa hawaogopi vita, walikuwa wako tayari kwa mapambano wakati wote wa maisha yao. Na kabla ya vita, alipowakusanya watu hawa wa miaka 20 na kuendelea, sasa alianza kuwatenga watu waoga, watu ambao wanaogopa vita, akaweka pembeni.
Akasema hawa siwezi kuwatumia. Siwatumii watu waoga, siwatumii watu waliojaa kutetemeka, siwatumii watu ambao hawataki mapambano. Angalia Biblia yako sasa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 20, samahani, Waamuzi sura ya 7. Kumbukumbu tutakuja baadaye hapo kidogo. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda, nenda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awai yote, angalia maneno hayo kwa makini, mtu awai yote anayeogopa na kutetemeka, angalia maneno hayo kwa makini, mtu awai yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gilead. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Utaweza kuona watu waoga 22,000 wakawekwa pembeni. Mungu akasema, siwezi kuwatumia hawa katika vita, siwezi kuwatumia hawa katika vita. Angalia kwa makini, watu waliokuwa na umri wa miaka 20 kuendelea, liweke hilo moyoni. Tena watu waliokuwa waoga na wasiokuwa tayari kupambana katika vita, hao nao akawaweka pembeni. Aliendelea kuwachuja kwa namna nyingi mbalimbali, akawapa mitihani ya namna namna kuangalia, je, hawa wanafaa au namna gani? Na akawatafuta watu wepesi, watu ambao ni wepesi kivita. Baada ya hao 10,000 akasema bado hao ni watu wengi. Mstari wa 4 sasa mpaka mstari wa 4, tutasoma moja kwa moja mpaka mstari wa 7. Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, watu 10,000 bado ni wengi, 22,000 wamewekwa pembeni, watu waoga wamebaki 10,000. 10,000 Mungu anasema bado hawa ni wengi, bado wako watu hawa ambao hawana sifa za vita. Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini, yani kwenye bwawa la maji, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeyaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, huyo utamweka kando. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti Kunywa maji. Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Midian katika mikono yako, lakini hawa watu wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Hapa tena alikuwa anaangalia ushapu, wepesi. Huyu mtu mpaka apige magoti, aanze apige magoti kwenye maji. Sasa ni kwenye mto, ni kwenye bwawa, apige magoti, achukue mikono, ayachukue maji namna hii, ayachukue maji. Baada ya kuchukua maji kwenye mikono, aanze kuyaweka na aanze kuyanywa kutoka kwenye mikono namna hiyo. Huyo mtu si mwepesi, huyo mtu hafai kwa vita. Lakini mtu ambaye anaweza kuyaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, anafika kwenye maji, hana hata ule muda wa kupiga magoti, lakini sharp kabisa, maji yako anajiweka namna fulani, tayari anaramba kwa ulimi mara moja, tayari ameshakimbia amekwenda. Akasema watu hawa wananifaa. Wakapatikana watu 300 peke yao, wale wengine akamwambia warudi, hawa hawakufai Yoshua, hawa sina haja ya kuwatumia, waweke pembeni. Kwa watu 300 tu nitavipiga vita pamoja nao na tutashinda. Angalia tena sifa nyingine alizoziangalia hapa, anatafuta watu wepesi, watu wasiowaoga. Bado kuna mambo mengine anatafuta. Angalia sasa Kumbukumbu la Torati sura 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9 tunasoma: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizime, msiche, yani msiogope, wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Bwana ataambatana na nyinyi, maana yake atakuwa pamoja nanyi. Hamna haja ya kuogopa, hamna haja ya kubabaika. Bwana atawashindia vita hivyo. Lakini kuna maelekezo ya ziada. Na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Sasa hapa anaanza kuangalia watu ambao kuna mambo bado yanawasonga moyoni, ambayo yanawatia wasiwasi, yanawatia mashaka. Vita hivi, nikipigana vita hivi alafu nikafa, nitapoteza hiki, nitapoteza hiki, nitakosa hiki, nitakosa hiki, hiki na hiki kitapungua, hiki na hiki kitapungua kwangu, hawa watapata shida, watoto wangu watapata matatizo, hili na lile ambalo nimelinunua sasa hivi nitakuwa sijalienjoy vizuri. Akaangalia hapa, akaona watu wenye nyumba mpya, mawazo yao yatakuwa bado yanawaza nyumba, yatakuwa yanawaza nyumba, na hata wakienda vitani watawakwaza wengine. Mawazo yao yatakuwa hayawazi kumshambulia adui, watakuwa wanarudi rudi nyuma tu namna fulani, ili kwa ile hali kwamba nyumba nimeijenga sasa hivi, halafu yakinipata mabaya, yakinipata mabaya itakuwaje? Wale wote wenye nyumba mpya waondoke, warudi, waende katika kambi, hawa hawanifai vitani. Anakaendelea kusema, ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Nani ambaye yuko hapa ambaye mawazo yake yote yanawaza matunda yake?
Shamba la mizabibu lina matunda ambayo tayari yamekomaa, yanangoja kuvunwa. Huyu mtu hawezi kutulia, hawezi kufurahia vita kwa namna yote, atakuwa anawaza tu matunda yake. Huyo mwekeni pembeni akale matunda. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Haenda akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Huyu naye tukimchukua huyu mtu ambaye wakati wote anawaza mchumba, mchumba wangu sasa itakuwaje nikifa huko, mchumba wangu itakuwaje, nitakuwa nimemkosa mchumba wangu. Huyu mtu hawezi kupigana, siwezi kumtumia mtu wa namna hii ambaye atakuwa na moyo uliogawanyika. Mawazo mengine yako katika mashambulizi, mawazo mengine yako kwa mchumba. Mwekeni pembeni, mwacheni aende akaoe, akashughulike na mke wake huko, akamwoe, asije akafa alafu huyo mke akaolewa na mwingine. Maana hapo ni hekima tu ya Mungu, kwa sababu hao wengine wanawake zao pia. Kwa hiyo hata akija kufa, ina maana mke wake atakuwa amemwacha. Lakini anachotafuta hapa, nani ambaye moyo wake umegawanyika, anaogopa vita? Kwa hiyo kunatumika hekima, ni nani atakayeviogopa vita? Mtu mwenye nyumba mpya ataogopa vita. Mtu mwenye shamba la mizabibu ambalo matunda yake yamekomaa yanatakiwa kuvunwa ataogopa vita, ataona atakosa matunda yake. Mtu huyu mwingine tena mwenye mchumba wake ambaye amempenda hivyo, anawaza kuoa, ataogopa vita asije akamkosa mkewe. Huyu naye mweke pembeni. Na mwisho wake anasemaje hapa? Tena maakida na waseme zaidi na watu. Hapa ndio ufunguo, ndio kitu kilichokuwa kinachozungumzwa halisi. Kule kote kumetumika hekima kuzidi kuwachuja. Waseme zaidi na watu, wawaambie ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge, aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Itakuwa hapo atakapokwisha wale maakida kusema na watu, na waweke majemedari wa majeshi juu ya watu. Kimsingi yote haya walikuwa wanatafuta watu ambao watakuwa ni waoga, watakuwa hawako tayari kwa mapambano, na ikabidi kuwachuja kwa hekima. Wenye nyumba mpya watakuwa wataogopa vita, wenye wachumba wataogopa vita, watu ambao wanawaza tu kwamba matunda ndio yameiva tunatakiwa kuyavuna watakuwa wanahofia mapambano. Watu wote waoga waoga hawa wawekeni pembeni. Alafu baada ya kupata tu wale majasiri ambao hawana moyo wa unyonge, ambao wako tayari kupambana vita na adui liwalo na liwe litakalotokea, wako tayari kusonga mbele, hao watumie. Hao ndio ambao nitawatumia. Aha. Watu waoga wakawekwa pembeni, watu wenye umri mdogo wakawekwa pembeni, watu ambao ni magoigoi, ambao hawezi kuwa wepesi kama mbwa anayeramba maji tu mara moja, alafu tayari ameshaondoka amekimbia. Hawa watu ambao legevu mpaka wapige magoti, waweke watafute na kikombe, waweke na mikono, waweke mikono, waweke maji kwenye mikono yao namna hii, halafu ndio waanze kunywa taratibu, wakati adui atakuwa ameshawashambulia tayari na kuwamaliza. Hawa waweke pembeni. Vita baada ya hapo vikaanza. Ilikuwa vita juu ya vita, vita vikali sana, wakawa wanapigana. Vita inakwisha moja, wanakwenda katika vita nyingine. Na utaweza kuona tunaposoma kwa mfano Yoshua sura ile ya 7, tukianzia sura ile ya 7 na sura zinazofuata, utaweza kuona vita vilivyoambatana baada ya hapo, baada ya zoezi la namna hiyo, sasa vita vikafuata. Yoshua sura ile ya 7, Yoshua sura ya 8, samahani, Yoshua sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza kuendelea moja kwa moja Ni vita juu ya vita. Sura ya 9 vita, sura ya 10 vita, 11 vita, 12 ni vita, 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 vita namna hiyo. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, sura 8 hapo kuanzia mstari wa kwanza, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Vita juu ya Ai. Baada ya Ai, vita, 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 vita. Sura ile ya 9 utaona ni vita vinaendelea, na sura ile ya 10 utaona vita, mapambano tu, mapambano tu, mpaka Yoshua anaamuru jua lisimame kimya juu ya Gibeon na mwezi usimame katika bonde la Ayaloni, na waendelee kuvipiga vita, waendelee kupigana. Sura ya 10 mstari ule wa labda tuanze mstari ule wa 28. Labda tuanze moja kwa moja mstari, tutasoma haraka haraka tuone jinsi tunavyoweza kuruka ruka mistari, tuone vita tu vinavyofuata, vita baada ya vita, vita baada ya vita. Mstari wa 25 twende moja kwa moja mpaka mstari ule wa 43, tuone tunavyoweza kwenda kwa haraka. Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa. Iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni. Kisha wakati wa kuchwa jua, Yoshua akatoa amri, nao wakawatelemsha katika hiyo miti na kuwatupa katika lile pango ambamo walikuwa wakijificha. Kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango hata hivi leo. Siku hiyo Yoshua akautoa mji wa Makeda, akaupiga kwa makali ya upanga na mfalme wake, akauangamiza kabisa, na wote pia waliokuwamo ndani yake, hakumwacha hata mmoja aliyesalia. Naye akamfanyia huyo mfalme wa Makeda kama alivyomfanyia huyo mfalme wa Yeriko. Kisha Yoshua akapita kutoka hapo Makeda mpaka Libna na Israeli wote pamoja naye, nao wakapiga Libna. Bwana akautia na mji huo pia pamoja na mfalme wake mkononi mwa Israeli, naye akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia waliokuwamo ndani yake, hakumwacha hata mmoja aliyesalia ndani yake. Naye akamtenda mfalme wake kama alivyomtenda huyo mfalme wa Yeriko. Kisha Yoshua akapita kutoka hapo Libna na Israeli wote pamoja naye, wakafika Lakishi, wakapanga marago mbele yake na kupigana nao. Bwana akautia huo mji wa Lakishi mkononi mwa Israeli, naye akautwaa siku ya pili, akaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia waliokuwamo ndani yake, sawasawa na hayo yote aliyoutenda Libna. Ram mfalme wa Gezeri akakwea ili kuusaidia Lakishi, lakini Yoshua akampiga yeye na watu wake, hata asimsazie hata mtu mmoja. Kisha Yoshua akapita kutoka hapo Lakishi na Israeli wote pamoja naye, hata wakafikiria Eglon, nao wakapanga marago mbele yake na kupigana nao. Siku hiyo wakautwaa na wakaupiga kwa makali ya upanga, na wote pia waliokuwamo ndani yake akawaangamiza kabisa siku hiyo, sawasawa na hayo yote aliyofanyia mji wa Lakishi. Kisha Yoshua akakwea kutoka hapo Eglon na Israeli wote pamoja naye, hata wakafikiria Hebron, nao wakapigana nao, wakautwaa na kuupiga kwa makali ya upanga, na mfalme wake na miji yake yote, na wote pia waliokuwamo ndani yake, hakumwacha aliyesalia hata mtu mmoja. Sawasawa na hayo yote aliyofanyia huo mji wa Eglon, lakini akauangamiza kabisa, na wote pia waliokuwamo ndani yake. Kisha Yoshua akarudi na Israeli wote pamoja naye hata Debiri, nao wakapigana nao. Kisha akautwaa na mfalme wake na miji yake yote, nao wakawapiga kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa wote pia waliokuwa ndani yake, hakumwacha hata mmoja aliyesalia, kama alivyofanyia Hebron, alivyofanyia na Debiri vivyo, na mfalme wake, kama alivyofanyia Libna na mfalme wake. Basi Yoshua Akaipiga nchi yoyote, nchi ya vilima na nchi ya Negebu na nchi ya Shefela na nchi ya matelemko, na wafalme wake wote, hakumwacha aliyesalia hata mmoja, lakini akawaharibu kabisa wote waliokuwa wavuta pumzi, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyoamuru. Yoshua akawapiga kutoka Kadesh Barnea mpaka Gaza na nchi yote ya Gosheni hata Gibeon, na wafalme hao wote na nchi zao Yoshua akatoa wakati huo, kwa sababu yeye Bwana Mungu wa Israeli alipigana kwa ajili ya Israeli. Kisha Yoshua akarudi na Israeli wote pamoja naye hata marago yao huko Gilgal. Vita, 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 vita. Maisha yote ya Yoshua yalikuwa ya vita mpaka katika uzee wake. Amefika umri wa miaka 85. Yoshua anatoa ripoti gani? Yoshua akiwa na umri wa miaka 85, sikia ripoti yake. Sikia ripoti ya Yoshua. Yoshua sura ya 14 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Yoshua sura ile ya 14 mstari wa 10 mpaka 11. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati wa Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Yoshua na umri wa miaka mingapi sasa? 85. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Miaka 85 anatoa ripoti Yoshua, anasema mpaka sasa ninazo nguvu za vita. Huyu ndiye Yoshua. Na vita vilivyokuwa vikali nyakati hizo mfululizo, ulikuwa na wakati ambapo vita vilikuwa mbele, vita vilikuwa nyuma, mbele vita, nyuma vita, kila mahali watu wamezungukwa na vita. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 13. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 17. Mambo Nyakati wa Pili sura ile ya 13 mstari wa 13 mpaka 17. Lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda alipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma, vita mbele, vita nyuma. Wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga mapanda. Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawatia mikononi mwao. Abiya na watu wake wakawapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa Waisraeli 500,000 watu wateule. Ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule. Mstari ule ni wa 18, sasa mstari wa 17 inatosha hapo. Abiya na watu wake wakawapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa Waisraeli 500,000 watu wateule. Vita mbele, vita nyuma, wamezungukwa na vita. Na kilichotokea, Mungu hakumwacha bila kufundishwa vita. Watu ambao baadaye walikuwa wakawa hawakuviona vita vya wakati wa Yoshua, Mungu ghafla tu alileta vita vingine tena ili wapambane, ili wakati wote wapate kuwepo watu waendao vitani. Angalia Waamuzi Sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 2. Basi haya ndiyo mataifa ambao Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla wakati ule. Watu ambao hawakujua vita, wao nao ikawalazimu kufundishwa vita. Tumejifunza mpaka hapo. Watu wenye umri wa miaka 20 kwenda juu walichaguliwa, na baada ya hapo wakachaguliwa, waoga wakawekwa pembeni, watu goigoi legevu wakawekwa pembeni, wakabaki mashujaa wetu, watu wepesi, watu ambao mguu mmoja wanasongwa na mambo mawili, mioyo yao imegawanyika kwa ajili ya hili au lile, wanaogopa vita, wote hao wakawekwa pembeni. Na baada ya hapo wakaanza kupambana vita, vita kila siku, vita mbele, vita nyuma. Baada ya kufahamu hayo, sasa twende katika kipengele cha pili cha somo letu, mtendakazi kama mtu wa vita. Ni muhimu sasa kuelewa kwamba nyakati zile za Agano la Kale mambo mengi yalikuwa kwa jinsi ya mwili. Sheria vile vile zilikuwa jinsi ya mwili, lakini leo mambo yamebadilika. Agano Jipya ni agano la rohoni. Watu walitakiwa kuosha mili yao, hata sheria zile zilikuwa kwa jinsi ya mwili. Walitakiwa kuosha mili yao, kutawadha mili yao kabla ya kuingia hekaluni. Lakini leo hatutawadhi mili, lakini tunatoa uchafu ambao ni dhambi, na dhambi hizo zinasafishwa kwa damu ya Yesu kwa njia ya imani tu. Mambo yale yalikuwa yanafanyika kwa jinsi ya mwili, leo yanafanyika kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana Biblia inasema sheria zile, sheria nyingi za kutawadha tawadha na za kutawadha na kutawadha kwa namna mbalimbali zilikuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, lakini leo tuko katika mambo ya rohoni. Ndio maana nyakati za agano hili jipya vita vyetu si vya namna hiyo, lakini Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maisha yetu bado yatakuwa ni ya vita, lakini ni vita ya rohoni, ni vita ya kiroho, ni vita ya kiroho. Haitakuwa vita ya mwili kwa namna ile ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili siku hizi. Ndio maana yake. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kazi ya mtendakazi ni kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, ili watu waokolewe, watu wasimame imara katika imani baada ya wokovu kwa kukaa katika neno la Bwana. Ndio kazi ya mtendakazi. Na inatajwa hapa kwamba ni vita, ni vita, lakini si vita ya jinsi ya mwili. Aha. Sasa hapa tuna mambo ya kujifunza tunapoanisha na yale tuliyoangalia nyakati za Agano la Kale ambayo yalikuwa ni mfano wa yale yaliyoko leo. Watoto wadogo wao hawakuwa na sifa ya kuingia vitani. Na watoto wadogo leo ni watoto wachanga kiroho ambao hawajawa watendakazi. Watoto wachanga kiroho wote hawana sifa ya kuingia vitani bado. Hawana sifa ya kuwa watendakazi. Italazimu mtu kupita katika mafunzo kadhaa, akianzia katika masomo ya mwanzo katika wokovu, hatua kwa hatua mpaka kufikia ngazi ya kuwa mtendakazi ambaye sasa yanaye atakuwa anaangusha kila kilichoinuka, atakuwa anaangusha kila kilichoinuka kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Atakuwa anaangusha kila kinachoinuka namna hiyo na kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Na sasa mara moja tunapotoka katika hali ya kuwa watoto wachanga kiroho, tumejifunza mambo kadhaa, tumetoka katika masomo ya mwanzo, tumejifunza masomo ya magumu hatua kwa hatua. Hatuna budi kufahamu sasa kwamba katika umri tulionao hatupasi kuendelea tu kama watoto wachanga kiroho kanisani, lakini tunatakiwa kuwa watenda kazi. Kazi yetu sasa ni kuangusha mawazo, kuangusha ngome na kila kitu kilichoinuka kinyume na elimu ya Mungu, na kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake kuwaleta watu kumjua Kristo na kusimama katika imani. Ndiyo sasa tutaitwa watenda kazi. Lakini hatuna budi kufahamu kwamba hatuwezi kutenda kazi pamoja na Mungu kama sisi ni waoga wa vita, kama mioyo yetu inaogopa vita, kama tunahesabu vita kuwa ni kitu kisichokuwa kizuri, kama kuna mambo ambayo yanatuondolea ujasiri wa kupambana vita, tutawekwa pembeni. Mungu hatafanya kazi na waoga, hatafanya kazi na walegevu goigoi. Anataka watu sharp, anataka watu wepesi, anataka watu ambao watafanya kazi si kwa ulegevu, bali kwa juhudi, bali kwa juhudi na bidii. Warumi sura ile ya 12. Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa 11. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Kwa bidii, si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika kumtumikia Bwana. Yeremia 48:10, amelaniwa yeye afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Atataka watu ambao ni wepesi kama mbwa, wanaweza kuramba maji mara moja, tayari wakaendelea katika kingine, wakaendelea kufanya jambo jingine. Watu ambao ni waoga, watu ambao wana mambo fulani ambayo wameyawekea uzito zaidi kuliko vita vya Bwana. Wana mambo fulani ambayo wamewekea uzito zaidi. Wana wasiwasi juu ya watoto wao, wana wasiwasi juu ya mume atanifukuza nyumbani, wana wasiwasi nitakosa kazi, wana wasiwasi nitakosa pesa, wana wasiwasi na maisha yangu yataondoka, wana wasiwasi ninaweza kufa, wana wasiwasi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanawatia wasiwasi. Watu wa namna hiyo Mungu hatawatumia, lakini Mungu atatumia watu ambao wako tayari kwa mapambano, Kwa sababu kuwaleta watu kwa Yesu ni mapambano. Kuwaleta watu kwa Yesu ni mapambano. Paulo mtume alileta watu wengi sana kumjua Kristo, lakini alikuwa ni mtu aliyekuwa tayari kwa vita, na kulikuwa na vita mbele, vita nyuma. Ni muhimu kuelewa kwamba Kristo Yesu anaitwa mtu wa vita. Kutoka 15:3, Bwana ni mtu wa vita. Hilo ndio jina lake. Bwana ni mtu wa vita. Yesu Kristo ni mtu wa vita. Lakini ni muhimu kuelewa kwamba watu waliokuwa wanachaguliwa namna hiyo nyakati za Agano la Kale, hawa nao waliitwa watu wa vita. Wanadamu waliokuwa vitani, hawa nao waliitwa watu wa vita. Yesu mtu wa vita. Watu wanadamu nao watu wa vita. Daudi anaitwa mtu wa vita. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 3. Daudi anaitwa mtu wa vita. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 3. Biblia inasema, ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nilikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Huo ni mstari wa pili. Aha, ni vizuri tuanze mstari wa pili mpaka wa 3, sawa? Itakuwa tutapata picha nzuri zaidi. Na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nilikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita na wamemwaga damu. Hapa kulikuwa na kazi nyingine ya ujenzi na mapambano yamekwisha. Baada ya mapambano yamekwisha, Daudi ameshinda na zaidi ya kushinda, ndipo alipoweza kumruhusu mtu mwingine kujenga tu nyumba ya Bwana. Mtu wa vita Daudi akawa amefanya kazi ya kipekee sana, anaitwa mtu wa vita yeye naye. Akawa amesafisha kila kitu na kazi imekwisha. Huyu mtu sasa ni wa kujenga mahali palipojaa amani na utulivu. Yesu Kristo mtu wa vita, Daudi mtu wa vita, Makiri anaitwa naye mtu wa vita. Yoshua 17 mstari wa kwanza. Yoshua 17 mstari wa kwanza. Yoshua 17 mstari wa kwanza. Kisha hii ndiyo kura iliyoiangukia kabila ya Manase, maana yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Yusufu. Katika habari za Makiri, mzaliwa wa kwanza wa Manase, babaye Gilead, kwa sababu alikuwa mtu wa vita. Wanadamu wanaitwa watu wa vita. Yesu Kristo anaitwa mtu wa vita. Maana yake nini? Kila mtendakazi anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtu wa vita. Mungu ambaye ni mtu wa vita, Yesu Kristo ambaye ni mtu wa vita, atafanya kazi na watu wa vita peke yao. Basi watu ambao watakuwa tayari kukabiliana na vita, vita mbele, vita nyuma, kama Paulo mtume. Paulo mtume anasemaje? Anasema katika Wakorintho. Angalia Wakorintho. Angalia Wakorintho. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari ule wa 5. Hapa ni baada ya Paulo mtume kusikia sauti ikisema, vuka uje Makedonia utusaidie. Akaenda kule sasa kuwasaidia watu, akaenda akatoka, akaenda Makedonia, akaenda mbali kuwaleta watu kwa Yesu sehemu zile ambazo hawajasikia Injili, akaenda kuwahubiri Injili. Je, kulikuwa na amani amani tu? Watu wengine wanafikiri wanapotoka kwenda kuhubiri, watu wengine wanafikiri wanapokwenda kuhubiri, oh, wako watu wengine hapa wanasema, oh, kweli mtumishi wa Mungu, yani mimi nina morali, mimi nina morali, ninapenda kutoka, ninapenda kwenda vijijini, ninapenda kwenda kuwa mchungaji. Oh, kuwa mchungaji ni lazima uwe mtu wa vita.
Mwoga, hutaki vita, kwako vita ni vitu vigeni, unataka kuwa mchungaji. Mchungaji sio kazi ya mshahara. Wako watu wengine ambao wanasema napenda kutoka kwenda kijijini, kwenda kuhubiri, nataka kuwa mchungaji. Wanataka tu sifa ya kuitwa mchungaji. Wengine hawana kazi hapa mjini, hawana chakula, kwa hiyo wanafikiri wakienda kule watakula mafungo ya 10. Ile tu. Wengine wanaona kwamba wote tunachanga michango hapa na watu watakuwepo, watu wengine wanajitoa kuwavisha watumishi wa Bwana wanapokuwa wanatoka. Mwingine huyu anapata suti, anawaza size sijapata suti, na mimi nitakuwa nimevaa suti. Oh, pole sana. Pole sana. Utumishi wa Bwana ni vita. Paulo mtume anaitwa avuke aende Makedonia, alafu inakuwaje? Wakorintho wa pili 7 mstari wa 5. Ndio maana ukienda kama hauko mtu wa vita, utakimbia kwenye kituo chako. Vipi? Oh, yamenishinda. Mstari wa 5. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, mili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Wameitwa kwenda Makedonia kuwasaidia hao, lakini vita ndani. Kila mahali tumedhikika, vita mbele, vita nyuma, kila mahali vita. Paulo mtume alikabiliana na vita vya kila namna. Wakati mwingine atatupwa gerezani, atatupwa gerezani na kupigwa majeredi, atatolewa, atatoka tena, anaanza kuhubiri Injili. Wakati mwingine atapigwa kwa mawe, wakati mwingine atavunjikiwa na jahazi, wakati mwingine ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita. Na ataeleza mfululizo wa vita vilivyokuwa vinamkabili. Ataeleza Wakorintho wa pili sura ile 11 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 28 ataeleza wao ni wahudumu wa Kristo, nanena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana. Hivyo ndio vita. Katika vifungo kuzidi sana ni vita, katika mapigo kupita kiasi vita, katika mauti mara nyingi. Kwa maana yake nimekosa kufa mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, watu waliookolewa wanaoitwa ndugu, nao wakawa wanampiga vita vile vile, katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Magairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Mstari wa 32 mpaka 33, huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Vita, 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 vita. Na Paulo mtume mwisho wa mambo yote akasema, anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Akamwambia Timotheo, na wewe upige vita vizuri vya imani. Kama nilivyopiga vita, unataka kutumia na Mungu, uwe mtu wa vita, uwe tayari kupigana vita, usivione ni vitu vigeni. Shetani kule mbinguni, Biblia inasema kulikuwa na vita kule mbinguni, na joka akataka kupambana na Mungu. Katika Ufunuo Yohana sura ile ya 12, Ufunuo Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Shetani anapigana, anapigana na Mikaeli na malaika zake, anapigana, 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 anapigana. Na hata sasa Shetani atashindana na sisi kwa namna nyingi mbalimbali. Anaweza kumtumia mume kutuvuruga, kutuharibu. Anaweza kumtumia mke, anaweza kutumia watu wengine waliokoka, anaweza kuwatumia ndugu zetu wa kimwili, anaweza kumtumia bosi wetu kazini, anaweza kumtumia awai yote kutupiga vita, akahakikisha tupate fedha, biashara zetu zinakongoroka, kama tunatenda kazi mahali hapa, kila kitu kina, hakuna pesa ya kukamata, hakuna kula, nyumba, hakuna hata kodi ya kulipa, kila kitu kinakongoroka, vita ndani, vita nje, vita Mbele, vita nyuma. Alafu Mungu anaangalia, anasema nani yuko tayari? Nani ambaye atasema pamoja na lolote nitakwenda mbele? Pamoja na vita kutakuwa na mapepo, unakwenda huko na kule, unatoa pepo kwa watu, unakwenda kule, unaombea watu wagonjwa. Usifikiri lele mama, ni vita, ni mapambano. Shetani naye atasema nani huyu ambaye anapita pita hapa na kuwafanya watu waweze kuwa huru mbali na magonjwa yao? Nani huyu ambaye anakwenda huko kushuhudia shuhudia na kuwaleta watu kwa Yesu, ananinyang'anya watu ambao anawatumikisha? Nitapambana naye. Utaanza kuona ugonjwa huu unakuandama, utaanza kuona hili na lile limekongoroka, utaanza kuona usiku unalala, unaamka asubuhi kama umepigwa pigwa kila mahali. Je, utaendelea? Je, utasema liwalo na liwe nitakwenda? Mungu akimpata mtu mmoja namna hiyo atamtumia. Lakini watu wengi waoga, watu wengi ni waoga, ni watu ambao wakishaanza kuona hiki na hiki kimekaa ovyo, hiki na hiki kimekaa ovyo, kama mambo ni hivi, siwezi kuendelea tena. Watu wengine, nataka kuwa na kanisa kubwa, watu wengi, kama Kakobe. Uko tayari kupambana vita kama Kakobe anavyopambana vita? Uko tayari? Uko tayari? Hii ndio siri, kama uko tayari kupambana na vita. Lakini watu wengine wakisema tu maneno kidogo tu, amechanganyikiwa. Wakisema maneno, ndugu wakimtenga kidogo, huku na kule, tayari mtu amenyong'onyea, nguvu zote zimekwisha. Ni sina amani tena ya kutenda kazi ya Bwana. Kaa pembeni. Kaa pembeni. Mtu ambaye unapiga magoti ndio unywe maji, kaa pembeni. Kaa pembeni. Nenda kavune zabibu. Nenda kwa mkeo nyumbani. Uko tayari kupambana? Uko tayari kupambana? Bwana akimpata mtu mmoja namna hiyo, atamtumia. Unajua forward katika mpira, mtu ambaye anataka kuingiza goli, utakuta ndio anashambuliwa. Mtu ambaye ni hodari, ukikaa kidogo tu ameingiza goli, utaona wanamsaka, wanamkaba watatu watatu. Lakini kama mtu mwenyewe hoi hoi tu, kila akishika mpira anapiga nje, unakabwa wa nini? Unakabwa nini? Na shetani ukiona na kukaba sana, ujue una kitu. Ujue una kitu.